Mheshimiwa Bunge, nilikuwa na tafakari hapa, kumbe napungiwa mkono kuonyesha kwamba Yanga jana wameshinda magoli 5. Haya, sawa, tunawapongeza sana Yanga kwa mpira mzuri waliocheza jana. Sasa si mnajua kanuni zetu, nikishasema hapa mbele nimeshasema kwa niaba ya bunge. Ndio kanuni zetu zinavyosema. Kwa hiyo msianze kuleta fujo humu bungeni. Katibu.
Maswali.
Maswali waheshimiwa wabunge, tutaanza na ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa Wingwi, sasa ulize swali.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo anauliza, je, serikali inazingatia vigezo gani kugawa fedha za mfuko wa jimbo? Swali hili linajibiwa na naibu waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Dr.
Festo Dugange, majibu.
Festo Dugange.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Omar Issa Kombo, mbunge wa jimbo la Wingwi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mfuko wa jimbo umeanzishwa kwa mujibu wa sheria namba 16 ya mwaka 2009 kwa lengo la kuwezesha waheshimiwa wabunge kuchochea maendeleo ya jimbo. Aidha, vigezo vinavyotumika kugawa fedha za mfuko wa jimbo ni pamoja na idadi ya watu jimboni 45%, mgao sawa kila jimbo 25%, kiwango cha umaskini 20% na ukubwa wa eneo 10%. Asante.
Mheshimiwa Omar Issa Kombo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini naomba niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni lini serikali ilifanya tathmini kwa kuzingatia vigezo hivi sambamba na mgawanyo wa fedha za majimbo? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, tunashuhudia baadhi ya majimbo yakipata fedha kidogo, ukizingatia kwamba vigezo alivyovieleza Mheshimiwa Waziri ni vikubwa zaidi kulinganisha na majimbo mengine, na hata hali ya umaskini ni kubwa zaidi. Mfano mzuri ni jimbo langu la Wingwi. Je, serikali haioni ipo haja ya kufanyia tathmini vigezo hivi kwa kuzingatia sensa ya mwaka 2022? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kwamba serikali inafanya tathmini ya vigezo hivi mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba vinakidhi uhitaji wa fedha za mfuko wa jimbo katika majimbo yetu, lakini pia kuona namna nzuri ya kuendelea kuboresha formula hizi za hivi vigezo ili viweze kutoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya mfuko wa jimbo kwa ufanisi mkubwa zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itaendelea kufanya tathmini mara kwa mara, na mara itakapoona kuna maeneo ambayo vigezo vinahitaji kuongezwa au kupitia upya, basi swala hilo litafanyika. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba fedha za mfuko wa jimbo zinatofautiana kutoka jimbo moja na jimbo jingine kwa kuzingatia vigezo hivi. Kama nilivyosema, 45% idadi ya watu katika jimbo husika. Kwa majimbo yenye idadi kubwa ya watu automatically yatakuwa na fedha nyingi zaidi, lakini kiwango cha umaskini kwa 20%, lakini pia na ukubwa wa eneo la kijiografia kwa 10%. Asante.
Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, mbunge wa Mwanga, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo anauliza, je, lini serikali itatekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais ya ujenzi wa stendi ya kisasa katika mji wa Mwanga?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, mbunge wa jimbo la Mwanga kama ifuatavyo.
Swali hili linajibiwa na naibu waziri.
Mheshimiwa Spika, serikali inatambua changamoto ya ufinyu wa stendi ya magari katika halmashauri ya Mwanga. Halmashauri imeandaa andiko lenye thamani ya shilingi bilioni 3.2 kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya kisasa na kuiwasilisha Ofisi ya Rais TAMISEMI mwezi Agosti 2023, ambapo wataalamu Ofisi ya Rais TAMISEMI wanaendelea na mapitio ya andiko hilo kulingana na vigezo kwa ajili ya utekelezaji. Asante.
Mheshimiwa Joseph Tadayo, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, lakini na swali moja tu la nyongeza. Andiko la mradi, Mheshimiwa Spika, liliwasilishwa tarehe 28 Disemba 2021. Mwaka 2022 niliuliza swali kwa njia ya swali, nilikumbushia kwa njia ya swali la nyongeza, nikapewa majibu kwamba mchakato unaendelea.
Mwezi Julai mwaka huu Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, naibu waziri TAMISEMI, alitembelea jimboni kwangu. Tulipomkumbushia hiyo ndio akashauri kwamba tuandike tuwafanye wasilisho la kukumbusha. Kwa wasilisho analorifaa Mheshimiwa Waziri hapa ni la kukumbusha ambalo limewasilishwa mwezi Agosti mwaka huu na ninalo hapa na limefanya reference kwa andiko la msingi ambalo lina mwaka 2021. Sasa swali langu, je, kwa kuwa hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na ni ya muda mrefu, je, Mheshimiwa Waziri sasa yuko tayari kutuambia ni lini kazi hii itaanza ili wananchi wa Mwanga waanze sasa na wao ku play their part kwa kuanza kukusanya material site kama sehemu ya mchango wao?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba Halmashauri ya Mwanga iliwasilisha andiko awali mwaka 2021. Ofisi ya Rais TAMISEMI ilipitia na kuwarejeshea kwa ajili ya kuboresha maeneo ambayo yalihitaji maboresho zaidi. Lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba ahadi za viongozi wetu wa kitaifa, ahadi za Mheshimiwa Rais ni kipaumbele chetu, na ndio maana tayari tumeingiza kwenye mpango, tunafanya tathmini ya mwisho wa vigezo, na wakati huo tunatafuta fedha kwa ajili ya kuanza ujenzi katika stendi katika halmashauri hiyo ya Mwanga. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Mwanga wawe na imani kwamba serikali iko hatua za mwisho za tathmini, na mara fedha ikipatikana tutakwenda kuanza ujenzi wa stendi hiyo. Asante.
Mheshimiwa Ezra Chiwelesa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mwaka jana niliuliza swali hapa ndani ya Bunge nikajulishwa kwamba nilete andiko kwa ajili ya ujenzi wa stendi ya wilaya ya Biharamulo, na pia kwenye miradi ya kimkakati ya mkoa wa Kagera kwenye bajeti ya mwaka huu tuliwasilisha pia. Sasa naomba kujua ni lini ujenzi wa stendi ya wilaya ya Biharamulo utaanza ili wananchi wa Biharamulo waweze kupata huduma hiyo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimpongeze Mheshimiwa mbunge na halmashauri ya Biharamulo kwa kuwasilisha andiko la maombi ya mradi wa ujenzi wa stendi ya halmashauri, na nimwambie tu kwamba baada ya mawasilisho hayo serikali inaendelea kupitia maandiko yale kufanya tathmini ya vigezo, lakini pia sambamba na hilo kutafuta fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Kwa hiyo nihakikishie tu kwamba mara fedha zikishapatikana na baada ya kupitia maandiko hilo kujiridhisha na vigezo, fedha itatafutwa kwa ajili ya kujenga stendi hiyo Biharamulo. Asante.
Mheshimiwa Vita Kawawa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza swali langu moja la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nami mwaka jana niliuliza swali na Mheshimiwa Naibu Waziri alinijibu kwa kutushauri kwamba tuandike andiko na tuwasilishe katika TAMISEMI kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha mabasi wilaya ya Namtumbo. Je, serikali nayo iko tayari na au inaweza tueleze lini nasi tutapata fedha kwa ajili ya kujenga stendi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Nimwahakikishie Mheshimiwa Vita Kawawa kwamba serikali inaendelea kutafuta